Lam yura lilmutahabbaini mithla zawaj au mithla nikah, hapajaonekanwa kwa wale wenye kupendana wawili zaidi ya jambo la ndoa. Yani kama watu kweli wanapendana, wewe umempenda binti fulani na yeye akawa anakupenda, hakuna jambo la thamani kwa hawa wenye kupendana zaidi ya ndoa. Bila shaka ndoa ndo ambayo itakayokidhi ile kiu ya mapenzi yao. Kinyume na ndoa, watu hawawezi kuishi katika maisha ya mapenzi ya ukweli. Kwa hiyo azawaj sababun linushui almujtamaat albashariya, ndoa ndiyo sababu ya kumea na kukua jamii ya kibinadamu. Inamfanya aliye mbali awe karibu na yule aliye karibu akawa anakwenda kwa aliye mbali. Kadhalika ndoa ndo ambayo inasimika yale mafungamano ya mapenzi na masaidiano baina ya hawa watu wawili. Fayusbihu albaidu qariban walgharibu habiban, yule wa mbali anakuwa yuko karibu na yule mgeni katika jamii anakuwa ni kipenzi. Wewe utatoka utaenda Kigoma, utatafuta mke, utaoa. Sasa baada ya kuwa yeye yuko mbali, yule binti wa Kigoma utamweka karibu, na huyu alikuwa ni mgeni kwa watu wako, kwako wewe, kwa jamaa zako, atakuwa ni mwenye kupendwa. Hii yote inapatikana katika maisha ya ndoa, na huu ndio muungano wa ule ukwe ambao Allah aliotaja katika Qur'an, wa huwa alladhi khalaqa min alma, na yeye ndo ambaye Allah aliumba kutokana na maji, basharan, aliumba viumbe, faj'alahu nasaban wa sihra, Allah akamfanya kiumbe huyo awe na nasabu, kadhalika awe na ukwe. Nasabu ni ile sehemu aliozaliwa baba yake, mama yake, ndugu zake, wa sihran, na ile sehemu alioenda kuoa au walioana. Wa kana rabbuka qadira. Hivyo kama vile ambavyo jambo la ndoa lipo katika hifdhu lilansab, kuhifadhi nasabu za watu. Lau kama watu watakuwa wanaishi na kuzaliana katika ulimwengu bila taratibu ya ndoa, nasabu zinapotea. Hatojulikana mtu baba yake wala baba yake mdogo wala ammi yake wala babu yake, kwa sababu amekuja katika njia isiyokuwa ya kisheria. Kwa hiyo hili jambo linapelekea kudhibiti, fala tadhi'u wala takhtalif, ndoa ile inapelekea nasabi ya mtu isipotee wala isichanganye. Wabihi yu'rafu al-insan mawdhi'uhu fi al-mujtama', na kwayo ndoa anajulikana mwanadamu nafasi yake katika jamii. Huyu ni mtoto wa mtu fulani, hawa ni katika kabila la watu fulani, hawa ni watu wenye tabia fulani. Kwa ile ndoa, lau kama itakuwa ndoa haina nafasi, tazameni jamii ambazo ahmalu alzawaj, wamezembea wakaiweka mbali ndoa. Tazameni watu wanavyokuja, nasabu zinapopotea, jamii inapokosa hadhi, watu hakuna sehemu ya kunasibishwa. Ili jambo linapelekea watu kwa madhaifu katika hali za kijamii zao, achilia mbali katika mambo ya uchumi na mambo ya akhlaqi na tabia, panakosekana usimamizi na kurithi tabia zile njema ambazo zinapatikana katika ndoa. Qur'an ndani yake zipo aya nyingi zenye kuhimiza jambo la ndoa na zenye kutaja fadhila na umuhimu wa ndoa. Allah Azza wa Jalla ameliwekea sheria jambo hili ndani ya Qur'ani, akataja aya nyingi zilizokuja kuhimiza juu ya masala haya. Anasema katika Suratu An-Nur aya 32, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum, waozesheni wale wajane miongoni mwenu nyinyi na wale wema katika watumwa wenu, wa imaikum, na wale wajakazi wenu, in yakunu fuqara, ikiwa watakuwa maskini wao mtakaowaozesha ikiwa watakuwa maskini, yughnihimullahu min fadlihi, Allah azza wa jalla atawatajirisha kwa fadla zake. Wallahu wasi'un alim, Allah wasi'un alim, wasi'un, mwenye ukunjufu tena ni mjuzi. Kwa hiyo Allah anahimiza katika aya hii watu wawaozeshe wale wajane ambao wako nao, wa kiume na wa kike, ikiwa mtu atakuwa yupo katika usimamizi wa mjane, kadhalika kijana ambaye uwezo wa kumuozesha yuko nao, Allah anahimiza lifanyike jambo hilo. Na Allah amara alladhina la yastati'una az-zawaj, akawaamrisha Wale ambao hawawezi kuoa bisababi alajzi, kwa sababu ya kushindwa, almadi, kwa sababu ya uwezo, akijitizama hali yake bado ni duni, uwezo wake ni mdogo katika jambo la kumsimamia mwanamke, kumpa matumizi, akawahimiza kitu gani? Ayatajammalu bisabri, wajipambe na jambo la kusubiri, wayataafafu, na wajizuie na uchafu wa zinaa, hata yuyassira Allahu amrahum, mpaka Allah atapowawekea wepesi katika lile jambo lao. Akasema waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan, basi na wajizuie na uchafu wale ambao hawapati wao jambo la ndoa, hata yughniyahumullahu min fadlihi, mpaka pale ambapo Allah atapowatajirisha katika fadhila zake, kama vile ambavyo Allah alivyoamrisha na kuwekea sheria wale ambao hawawezi kuoa au kuolewa katika wanawake walio huru, an yatazawaju minan nisa'i aljawar. Ikiwa mtu hawezi kumwoa mwanamke aliye huru, maana yake si mtumwa ambaye yuko huru muhsana, yule mwanamke aliyokuwa yupo katika hadhi yake ya ujajike, sio mtumwa. Allah anasema ikiwa watu hawawezi, hawana uwezo wa kuoa wale kwa sababu ya maskini, basi wawaoe hawa ambao ni nani? Aljawari almamlukat, wale wanawake ambao ni wajakazi walomilikiwa, kwa sababu hata kama hadhi yake mtu itakuwa ndogo, lakini itakuwa ametafuta hifadhi mbele ya Allah azza wa jalla. Allah akasema waman lam yastati' minkum tawlan an yankiha almuhsanati almu'minat famimma malakat aymanikum min fatayatikum almu'minat, wale ambao hawawezi kuwaoa kwa uwezo hawa wanawake walio huru ambao ni waumini, basi katika wale ambao waliomiliki mikono. Hili jambo lilikuwa zito kwa Waarabu, mtu kutafuta mjakazi akamuoa akamwacha mtu ambaye yuko huru. Lakini jambo la kuingia katika uzinzi, kuingia katika maasi ni jambo zito mbele ya Allah kuliko hata kumuoa yule mwanamke mjakazi. Kwa hiyo Allah akawaamrisha alfuqara, wale masikini, alladhina la yastati'una az-zawaj bilmuhsanat, ambao hawawezi kuoa wanawake walio huru, basi watafute aljawab almamlukati wawaoe. Haya, ukitizama katika zama zetu tulizokuwa nazo leo, ikiwa kijana hawezi kuoa, nini Uislamu umetuhimiza? La yas'u ash-shabab fi 'asrina al-hadir illa an ya'khudhu bi akhir hadhihi al-aya. Allah akasema katika mwisho wa aya hii kwamba wa an tasbiru khairul lakum wallahu ghafurur rahim, na kusubiri ni bora kwenu nyinyi na Allah ni ghafurur rahim. Ikiwa mtu hawezi jambo la kuoa, kuna mlango wa ibada ya subra, na hili ndio ambalo leo linatupasa kwa yule kijana ambaye bado hana uwezo wa kuliendea jambo la ndoa, hana nguvu ya kuiendea ndoa na bado nafsi yake inatamani, Allah akampa ibada ya kusubiri, na hichi ndicho ambacho yatakikana an yaltazim, alazimiane nacho, alazimiane na subra. Ikiwa wamekosekana wanawake wale aljawari ambao leo hawapo, basi alazimiane na subra katika jambo hilo. Kisha tufahamu ile nafasi ya ndoa katika Uislamu, makana ya ndoa katika Uislamu. Allah azza wa jalla akawapa neema hii na ikramu hii mitume yake. Mitume iliyokuja katika ulimwengu huu asilimia kubwa iliyo na wakaruzukiwa watoto. Allah anasema walaqad arsalna rusulan min qablika, na kwa hakika tulituma mitume kabla yako, waja'alna lahum azwajan, na tukawafanya wao wako na wake zao, wako na wake, wa dhurriya, na kizazi. Wama kana lirasulin an ya'tiya biayatin illa biidhnillah al-aya faqad ja'ala Allahu lilmursalin alayhi salatu wassalam. Allah akawafanya wale mitume ambao ni wao ni asafwa, ni wabora katika viumbe wote, almukhtara min alkhalqi, wao ndio teule, watu walioteuliwa katika viumbe. Azwajan, akawafanya wawe na wake, wa dhurriya, na kizazi. Na hii inajulisha ya kwamba min sifati Alkamal minan nas, katika sifa ya ukamilifu kwa watu, jammalahumullahu bihi, ni kile ambacho Allah alichowapamba nacho na alichokitaja katika kitabu chake, ambacho amekitaja katika sura kwamba ni neema. Moja katika sifa ya ukamilifu ya watu ni kuoa. Ambaye hajaoa anakutana na mambo mengi, hata usingizi wake unakuwa ni watabu, hata mafikra yake yanakuwa ni mabaya mabaya, hata akili yake inakuwa haiko sawa muda mwingine. Kwa nini? Wewe tizama mtu amelala katika hali ya tabu, anauvuta usingizi mpaka saa 8 ya usiku, bado toka saa 5 wenzake wote washalala, yeye anauvuta ule usingizi hauji saa 5, saa 6, saa 7 mpaka saa 8. Pale ana mawazo chungu nzima, kaanza kuwaza msikiti, kenda kanisani, kaanza kumwaza mayasa, yule anaingia darasani mwisho, yule anamuona, yule anovaa kihijabu cheupe, yule anovaa chekundu, wote kawaza. Halafu pia akiamka huyu, inawezekana kila siku anaumwa, lakini hajui maradhi yake. Na muda mwingine unaweza kukuta watu wawili wanalala room moja, mmoja kaamka, mmoja kalala, wote mabarobaro, mmoja kaamka, mmoja kalala. Yule aliyeamka anamuona mwenzake haamki, na yule aliyelala pale anaona huyu mwenzangu mimi hata haniulizi nina kitu gani, nina shida gani, hali ya kuwa tumelala vizuri pamoja. Sasa ingekuwa uko na mke pale, anakuja anakushika, anakukamata shingo, anakuuliza kwa tatizo nini, mbona hujaamka vizuri, umekwama wapi? Sasa mwenzako anafikiri atakushika hivyo vipi bwana? Ah, mimi mwacha kalala tu, mtu wenyewe jiona simuelewi mimi. Na yule akija mtu mle ndani, vipi, kwani fulani anajua kama huumi, kaondoka hapa hata hajaniuliza. Wewe mkewe akuulize? Sasa wewe tizama mangapi yanampita yule ambaye hana mke, mangapi yanampita. Muda mwingine gomvi za watu ukizitizama hazina tija wala hazina sababu ya msingi. Kwa nini? Kwa sababu tumija na dume, na wale kwa sababu wanawake wameamka pamoja, basi Asha na Fatuma washagombana, hawawezi kama vile wakewenza, kumbe hawana wanagombaniana nao. Lakini tu kule kumkosa mtu wa kumpa lile lako la rohoni. Sasa muda mwingine mtu anafikwa na mambo mazito, anafikwa na mambo magumu, hawezi kumhadisia isipokuwa yule aliyelala naye shuka moja, wamekaa kwenye mto mmoja, wanahadisiana, wamekumbatiana na hivi na hivi, basi jambo la kawaida, mtu anapata maliwazo, anakuwa na furaha na amani. Na mwingine unaweza kumkuta mtu anaishi katika kibanda cha udongo, lakini vile anavyotembea kama mfalme, kama mfalme, hana tabu. Wewe unaweza kumcheka huyu jamaa, maisha yake magumu, yeye anakuona wewe unahangaika kwa sababu gari yenyewe ya mkopo wa riba, lakini yeye ameishi kwa hali nzuri na utulivu kwa sababu ya mke au kwa sababu ya mume. Nyumba zina mengi, lakini yule mwenza yule ndo anayemfanya mwenzake awe na utulivu. Sasa rafiki yangu, utafahamu vipi? Umetoka hapa umetoka Msaudi hapo unaenda Yombo kule, umekutana balaa zito. Maana humu vyuo vikuu mna mashaka humu muda mwingine. Nakumbuka kuna akhi mmoja alikuwa akitoka hapa, alikuwa anasoma corners. Ilikuwa akitoka siku nyingine hapa vipi, naenda kipindi. Anaenda akifika pale sio cafeteria pale karudi. Vipi? Astaghfirullah, astaghfirullah, siwezi kwenda darasani. Tena huyu wa corners, wale corners kidogo afadhali afadhali. Lakini kuna hivi vyuo vingine zinaitwa nini? Course nini? Course hizo mtihani hizo. Ujiulize, sio nibaki darasani nipate marks ya presentation hizi au nitoke, lakini unakutana na mashaka. Sasa rafiki yangu, wewe hujaoa, unasoma University of Dar es Salaam, una lengo gani? Ukwae hapa sio? Una lengo gani? Yaani madhumuni yako nini kwa hii hali ambayo uko nayo? Au utatoka hapa mgonjwa? Hake hali ya hapa chuo inajulikana, hali nzito ya chuo. Huko kwingine angalau unapishana nao tu, kule Temeke unapishana nao, si Buguruni unapishana, hapa unakukaa nao. Nyinyi mnatoka hapa na kanzu zenu, mkifika kule mnakaa nao. Mtu anasimama mbele pale, lazima umtizame. Si hivi anaanza kupresenti question namba 1, la pili anakuja huyu. Hapa chuo wewe vaa unavyovaa, hata bikini mtu anavaa anasimama nayo pale anafanya. Mwingine kavaa nikabu, akija mwingine kavaa bikini. Hizi ndio hali ya chuo. Sasa rafiki yangu wewe Utakuwa mgonjwa, utakuwa huwezi kitu. Siku unaoa mambo hayapo. Jamani wewe, maziwa, kebichi, shamalizwa chuo. Jiwahi mapema, jiwahi mapema. Kwa hiyo katika ukamilifu wa mwanamume ni kuingia katika jambo la ndoa, ukamilifu wa mwanamke kuingia katika jambo la ndoa. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.